Wanyaga haka niliwaambia ni yule philosopher wa zamani anaitwa Karl Marx. Hiyo ndio jina nilijipea, sababu Karl Marx alikuwa philosopher na philosophers unajua kawaida ni wana siasa. Mimi naeti hapa mambo ya masomo, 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 masomo ni very necessary, very necessary. That's why mtu yeyote asasimama, mtu yeyote ambaye asasimama kupigania kiti chochote, hata kama ni kiti ya chief, hata kama ni kiti ya MCA, hata kama ni kiti ya MP, kuna criteria ile ambayo commission ya masomo inapaswa ikupatie, na ndio unaulizangwa kama we uko na degree au kama we uko na diploma au kama we uko na certificate whichever. Eh? Nataka kusema hivi, huwezi peleka mtu wa class 8 umpeleke bunge ati akakutetee and you accept the results. Utapata, kwa sababu huyo mtu hata kuangalia watu hivi, that man is very fearful. Mtu hajasoma ni very fearful. Kuangalia watu anapotea, na hata kile alikuwa aseme yote inapotea, kwa sababu kitu ya kwanza anaogopa watu, kwa sababu hajui aseme nini, hajui afanye nini. Kwa hivyo mimi singeunga mkono kusema ati mtu kama ni fala or a foolish person aenda akakurepresent. Hapa Kenya, starting with the president of Kenya, tuko na doubts sana that their academic credentials. For example, Excellency, wakati aliingia tuliambiwa ako na masters from Nairobi University. All of a sudden tukasikia ati amepata PhD. Wale watu ambao wamesoma wanajua what is a PhD. PhD, kitu ya kwanza, lazima uwe na mwalimu ambaye anakufundisha. Mwalimu wako huyo ndio ana mark examinations zako, yeye ndiye unaenda unaandika kitu inaitwa thesis, yeye ndiye anapeleka, una represent your cases before about six lecturers or four, una defend your thesis, alafu unapatiwa degree. Hii degree ya Ruto ya botany, we unajua botany nini? Hiyo ni mambo ya biology. Si kitu rahisi kupata PhD, si kitu rahisi. Hata nisuka kusema with that said yake akiwa vice president, ati ako huku, ako huku, ako huku, na ndiye alikuwa anafanya kazi hata kushinda President Kenyatta, launching projects za serikali, ati hata wiki moja iwezi isha kama hujawahi ona President Ruto nje. Ati na yeye ndiye tunasikia ako na PhD ya botany. I doubt it, hata yeye achunguzwe. Tukuje kwa huyu wetu ambaye ni Profesa Kindiki. Profesa Kindiki ni wa Tharaka Nithi. Historia yake naijua sana. Profesa Kindiki alikuwa anasomea day school, na hiyo day school alisomea alipata C plain. Hiyo C plain akaanguka, hakwenda university, akarudia. Mara tumasikia hakusomea Nairobi University, alienda Pretoria, Pretoria South Africa. Huko sijui kama alinunua au alifanya nini ya law firm. Ndio sasa akakuja kupractice, tukasikia tena ako na masters, ndiye huyo ako na PhD, ndiye huyo ni professor. Mimi ile kitu nataka kusema, there are many of them, ndio sababu nimeanza pale juu nikasema ya kwamba hawa watu wanapaswa wachunguzwe na tume ya Higher Education Laws Board. Sijui kama ndio inadeal na hiyo maneno, sikumbuki vizuri, lakini najua watu wengi sana ambayo wako bunge, watu wengi ambayo ni ma MCAs, watu bunge ambayo wako kwa Senate hawajameet criteria academic qualifications. They have used it. A very good example is Oscar Sudi. Oscar Sudi, I am very sure never went to any university. Oscar Sudi nilimuona kwa Twitter, sijui inaitwa Twitter au inaitwa nini? TikTok. Ati anavaa nguo ya PhD, ati ana graduate. Makanga ya matatu Ati anaenda bachelor, anaenda masters, anaenda PhD. Unbelievable. Unbelievable. Kuna mtu anaitwa King'ara hapa. Huyu MP wa hapa Ruiru. King'ara nilistuka sana ati kuona kuna watoto wametoka Ruiru wanaenda parliament ya National Assembly. He cannot even be able to introduce his own children for certain constituency. Ilichukua mwalimu wao, sijui ni mwalimu wao ni clerk of the National Assembly, ndio akawa notice. Na huyu mtu huyu MP wa hapa ako hapo. Sijawahi sikia tangu King'ara aingie kwa hiyo bunge contribution yake even a single day for the 10 years in been parliament. Nafikiri hii ni miaka yake ya 10 anaenda sasa. So hawa watu lazima wachunguzwe, hawa watu lazima waangaliwe, kwa sababu the academic credentials is wanting. They ought to be checked. Sababu mimi siamini vile naona. Wengi wao mapoliticians wengi, they are more time at all ya kwenda kusoma, na akisikia degree inatakikana anakimbia mbio kwenda kununua, na hiyo kununua ni kutengeneza, na wanapeleka huko. Kesi ipelekwa kotini, anaenda anapeana pesa, anaambiwa ako na PhD au ako na masters au ako na nini, lakini ni uongo mtupu, hawana, they don't have. Sonko the same, they are many. Waititu the same. Si alikuwa governor? Na criteria ya kusimama inasema ya kwamba you cannot stand for governor kama una qualification ya degree. Unafikiria mtu kama Waititu ako na degree? Which university? Tunasikia alienda India. Hata Kabogo, I don't believe Kabogo alienda India. Yeah? Degree za India ni fake. Mtu anaenda huko miaka 2 ananunua degree. You see? That's why I'm saying watu lazima waangaliwe. Hii mambo ingine ya Raila Odinga. Raila Odinga, wachane na Raila Odinga. Raila Odinga went to the maker. Na ako sawa mahali yuko. Hata nikimwangalia na jicho langu tunasemanga transcendentalism. Transcendentalism ni kutoka kwa hii dunia uende hiyo dunia ingine. Nikimwangalia na hiyo dunia ingine, niangalie, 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 naona Raila mahali yako. Na Raila Odinga ako sawa. Raila Odinga hana shida. Sisi ndio tunamletea shida kushinda tukiimba imba hapa ati Raila alisema, Raila alifanya, Raila alisema. Raila Odinga amerest na anarest in peace, na mahali yako amekaa vizuri sana, hata ako na ile nini yake, crown yake. Ile crown yake ilipachwa hapa, lakini kuna ingine alienda nayo. Hiyo crown ya so iko hapo na iko sawa. Sasa sidhani kuna mambo ingine ambayo tunapaswa kuwa tunaongezea. Wale watu ambao wanashinda wakiimba Raila Odinga, Raila Odinga ni wale watu ambao wako na interest zao politically. Wanataka kwa ODM sababu alijua yeye ndiye alikuwa kinara, at least wapate kakitu. At least wapate kakitu kidogo. Na hiyo kakitu kidogo ni political what? Political gift. Either anataka kuwa MP, anataka kuwa MCA, anataka kukuwa governor, lazima akimbie kwa hiyo kaburi ya Raila, aweke maua, inda amuone, ndio at least amfanye nini? Apate kakitu kidogo. That is the only essence ya kuongea mambo ya Raila na kwenda kwa Raila. Hakuna kitu ingine. Au tuenda kwa hii nini inaitwa opposition. Opposition wanaweza kwenda huko kwa Raila kwa sababu wako na interest za Luo Nyanza. For instance, mtu kama Gachagua. Gachagua akipanga serikali yake ile alipanga juzi, ako na interest hata na kura za wapi? Za huko Luo Nyanza. Luo Nyanza sasa imekuwa kama Western. Ni hunting ground ya kila politician. Kwa sababu anajua Raila hayuko hapo, they are free to go there and pick something. What should they do? They should sing the song of Raila so that they can do what? They can be able to have entrance to Raila's gate. Na wahudumiwe na Raila. Kitu ingine hiyo haiko kwa mada leo, lakini nataka kukumbusha Kindiki. Kindiki, nataka kukumbusha